Ngoja nikupeleke kwenye research moja ambayo ameandika bwana mmoja anaitwa Edgar Dale. Research yake aliipa jina la anaita The Cone Experience. Kwenye hii research anasema kwamba we only remember 25%. Anasema we only remember between 25 and 50% of what we hear. What? Kwamba sisi tunachokumbuka baada ya maongezi huwa ni asilimia 25, ni kati ya asilimia 25 na asilimia 50. Ina maana mengine yote. So kama ni una wewe bosi unaongea na wafanyakazi wako, mwalimu unaongea na wanafunzi wako, mzazi unaongea na wanao, au wewe ni watu unaongea na watu moja kwa moja kwa dakika 10, huenda wanachokibakisha katika kumbukumbu zao huenda hata hakifikii nusu ya ulichotoa. Kama research hii ni ya kweli, ina maana kwamba hizo asilimia 25 ambazo watu watakumbuka, basi ziwe kwamba ni ukweli wale watu wamekumbuka zile pointi muhimu zote nilizozungumza. Kwa sababu huenda katika kuzungumza kuna porojo, kuna maongezi mengine, lakini kuna zile pointi maalum zile muhimu za kushika, kwamba basi tujalie kwamba hizo asilimia 25 mpaka asilimia 50 wameshika pointi zote muhimu. Vinginevyo haya maongezi au somo hili au mkutano huu utakuwa it's a total wastage of time. Ndio maana tulipoteza muda. Sasa je, tunawezaje sisi kuwa concrete listeners, very good listeners? Pay attention. What do I mean by paying attention? Yani, be there fully, mentally and physically. Uwepo pale unamsikiliza yule mtu, mwili wako na akili yako kabisa unamsikiliza. Na huu ni wakati ambao unatakiwa ku maintain eye contact, kumsikiliza vizuri, kuhakikisha unamsikiliza, na pia distractions zote weka pembeni. Kwa mfano, usimsikilize mtu ukiwa umeshika simu. Unajua unapokuwa umeshika simu inamaanisha moja kwa moja sasa kwamba either anasema point fulani na wewe labda unajaribu kusoma, huyu naye anaandika nini? Huyu kababa naye, kababa ameandika nini tena hapa? Kababa naye bwana. Sisi ndo katuni gani katu? Wewe unasikiza kitu cha muhimu alafu same time unaangalia Instagram. Hey, hey, hey. Unakosea, you see, unaweza ukapotea kwa sababu mwisho wa siku ndio hata ile asilimia 25 na 50 uende usiipate kwa sababu wewe ndio ukawa chini zaidi, kwa sababu attention yako ikaenda huku. Na sisi wanadamu tuna attention span fupi sana. Yaani ile hali ya kuweza kulishikilia jambo, kulifuatilia mpaka mwisho ni fupi sana kwa watu wengi, sawa sawa. Kwa hiyo katika moja ya mambo ya msingi ni kuhakikisha kwamba una pay attention, na hapa tunazungumzia zaidi kumface yule mtu, kumsikiza kwa makini, kwa akili yako na mwili wako wote uwe pale. Ninapoongelea mwili, maana yake usio kwenye vitu vingine. Unaambiwa labda unashikashika vitu, unavunja huku, sijui unashika nini, unafanya hivi, sijui unaanza kuandika andika, unafanya. Sikiliza kwa makini kwa sababu utapitwa na vitu vingi sana.